Vikundi vya mashirika ya kiraia sasa vinataka matumizi ya hazina ya NGCDF kukoma ifikapo Juni mwaka wa 2025 licha ya kuruhusiwa na mahakama kuendelea hadi Juni mwaka wa 2026.
Tunagojea kutengeneza makaratasi yetu tuende mahakama ya kuu, mahakama ya rufaa, tukaseme kwamba mradi huu ukuishe kama vile Justice Mugure Thande alivyosema kwamba ukuishe tarehe 30 mwaka wa Juni mwaka ujao. We are telling them, including the leader of the majority, that there is no legislative genius that can align the NGCDF or CDF or whatever they want to call it to the doctrine of separation of powers. Wakipitisha sheria nyingine ambayo ni kinyume na katiba, tutarudi mahakamani, na pia tunaweza kuambia wananchi kama vile vijana wa Gen Z walifanya tarehe 25 mwezi wa Juni.
Mashirika hayo yakiongozwa na taasisi ya uwajibikaji wa kijamii TISA yameitaka serikali ya taifa na ile ya kaunti kuhakikisha maendeleo yanapewa kipaumbele.
Wabunge wanatakikana wafanye kazi zao, wawachie magavana na rais kufanya kazi ya maendeleo katika sehemu zao za uwakilishi. Ukiangalia katika vile katiba inavyosema wakati huu ni kwamba mbunge apitishe sheria, asimamie matumizi ya pesa za serikali, ile tunaita kwa kimombo oversight, na pia awakilishe watu, ile tunaita representation. Hakuna mahali katiba imesema kwamba mbunge aende akatoe zabuni katika sehemu yake ya uwakilishi. Na tunajua kwamba wabunge hawa wanawapatia watu wa familia zao ama mabibi zao, wake zao, ama mipango yao ya kando zabuni za kujenga madarasa, za kununua basi za shule.
Aidha, wanataka wabunge kuweka mgao wa bajeti ili kutoa elimu ya bure kwa shule za msingi na elimu nafuu kwa shule za sekondari.
We call on Parliament to now step up their budget allocation and general oversight role to ensure that resources are allocated for the development of grassroots infrastructure for national government functions, while also putting in place budget and policy mechanisms to give full effect to free basic education while keeping post-secondary education affordable for all, as opposed to having indigent Kenyans relying on bursaries whose administration and issuance is not the most dignified.
Wakati huo huo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametaka hazina hiyo irejeshwe ili kusaidia wazazi na wanafunzi wasiojiweza.
Kama mbunge nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy, zote ziko na tiles huku chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake kwa sababu ya CDF na mambo ingine ambayo tunawekelea kwa hiyo mpango, lakini CDF ikiwa msingi ya hiyo mpango. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo.
Ijumaa iliyopita benchi la majaji watatu wakiwemo Jaji Kanyi Kimondo, Justice Mugure Thande na Lady Justice Roselyn Aburili waliamua kuwa hazina ya NGCDF ilikuwa kinyume na katiba. Hata hivyo, waliamuru kuwa hazina hiyo iendelee hadi Juni mwaka wa 2026. Bentura Kwamboka, K24, Wikendi.